Yo man, we are back again. Sasa kuna Jaiva waga anatumiaga kisau sana, kile Kizulu. Pale njani. Kuna maneno fulani anachapaga pale.
Yeah.
Mimi nataka nijue yale ni ya kweli au kuna namna anatupanga.
Yeah, unajua Kizulu bwana, Kizulu anavyokitamka, yani pale anavyokipronounce na baadhi ya maneno, anajua maneno machache tu, baadhi ya maneno machache machache, lakini anavyokipronounce anajitahidi, anajitahidi kwa sababu Kizulu ni kigumu kidogo, kinahitaji muda ili, lakini anavyoongeaga huwa ni vya kweli.
Wewe umekaa South, umeishi South.
Yeah. Yeah.
Miaka mingapi?
Nimeishi miaka 10.
Ulikuwa unafanya nini? Unasoma au ulikuwa maisha?
Ya, nasoma ila pia napiga na mishemishe zangu za sanaa. Nasoma sanaa ila pia naendelea na kuwa naifanya.
Kule ulizamia, uliingia
No, nipo kisheria kabisa yani.
lakini ushakutana na zile stories za wazamiaji watu wanasema.
Wazamiaji ya kibao nakutana nao nawaona.
Kuna mwanangu mmoja nilipiga naye story.
Ndio.
Aliniambia South Africa ukiwa umeenda so mtu wa South Africa umeenda kule, huna ndugu na huna mchongo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lazima upitie kwenye hivi vitu vitatu.
Yeah.
Cha kwanza lazima uwe mtu wa yani pusher, unasambaza kete na vitu kama hizo.
Ndio. Yeah. Yaani kucheza deal fake.
Deal fake. Ya pili, ufe.
Ndio.
Yaani ni ngumu kusurvive kama una hizo direction.
Ndio.
Ya tatu, watoto mjini wanasema ulefti. Lazima uleftishwe au ulefti.
Yeah.
Kuna ukweli kwenye hayo, umekaa South kidogo.
Yeah, kuna ukweli kwenye hayo kwa sababu sehemu yoyote pale unapoenda lazima uende kwa mpangilio maalum. Yeah, ukienda bila mpangilio maalum sehemu labda umezamia, bila utaratibu hauna pa kufikia na vitu vingine, lazima upitie vitu kama hivyo hapo. Yeah, na hususan maisha ya South Africa, wabongo wengi sana wapo, yani unaona tunazidiana. Unanielewa? Kuna ambao wanaenda South wanarudi na vilio bana, da South Africa bana ni nchi ya hivi na hivi na vile. Unanielewa? Kulingana na mazingira aliyofikia na mazingira aliyoenda. Umenielewa? Lakini ukienda kisheria fresh kabisa ukafuata utaratibu na mpangilio unapakufikia na kila kitu, fresh, yani haina lawama.
Oh yeah. So, nataka ufanye kama ndo unaongea na mshikaji ambaye anaangalia TV right now. Umwambie bwana 5 Select ipo hewani sasa hivi mpaka saa 12 kamili za jioni kupitia East Africa Television. Lakini kwa Kizulu twenzetu.
Na wakiamna noma mwanangu. Yeah. So kwamanje bafethu, sanibonani bafethu, ngicela ngibachazele kahle ngithi kwamanje i5 Select iyaqala manje, then izokwazi ukuphela 6:30 ya ngothambamba. Bafethu ngithanda, ngiyabathanda kakhulu cause mzo enjoy kakhulu cause ishow yanamhlanje imnandi kabi. Imnandi kabi. Like umuntu uqaqa inqwele.
Mbona kama wazabi? Mbona kama kiazabe umempata huyu?
Hicho sikiadi
Mbona kama ngafika hayo? So kiazabe hicho umetupiga.
nini?
Hamna mwanangu, hicho kiadhabe sababu tunaona kama vile unasikia kuna maneno South Africa, ndio maana nakwambia hawa wanaopiga hivi vitu, wanaopiga mapiano kibongo bongo wanajitahidi, lakini tukiwasikiliza tunasikia kabisa yani ya wapi peupe ni pronunciation yao na kila kitu.
Oh yeah.
Kuna maneno fulani ya Kizulu, kwa mfano mtu anaweza akakwambia ngicela ngizokuxola lapho emqaqweni qala, ngicela ngizokuxola lapho emqaqweni, uyangizwa, ngizobuya uqaqe inqwelezana. Kitu kama hicho mbongo aweza akakipiga kama hajakaa.
Oh, wewe umetupiga.
Umeelewa? Ni kweli mwanangu.
Mimi sijaelewa.
Yani hapo anakwambia naomba nikukute hapo barabarani, sawa, ili nije nichukue mzigo wangu.
Mimi Okay. Ah.
Ngizote nikiona au ngizoqala nawe qala, sio ngixoxele uphaka. Hizo hawezi kuzipiga.
Ng'oa ni silabi gani? Ng'oa silabi gani?
Hizo na kuna namna ya kuziandika, afu na kuna namna ya kuziongea.
Silabi gani?
Ulimi kuna namna unauweka mwanzo, kuna wakati unaweka katikati, kuna wakati unaweka mwisho.
Okay.
Yeah. Na
Wewe ulifundishwa au ulilearn tu kutokana na watu wanani, au ulikaa darasani kwamba
oh yeah, mimi sijaisoma Kizulu darasani, lakini nimekaa nao. Umeona, unakwambia ukienda sehemu fuata mila za wale watu ambao unapoishi.
yeah.
Yeah, kwa hiyo mimi napiga Kizulu cha mtaani, afu napiga na Kizulu cha darasani.
Sehemu gani uliishi South Africa?
Da, mimi nimeishi Johannesburg, nimeishi miaka 4 Johannesburg, pia nikaamua nikahama, nikahamia Durban.
Oh yeah. Oh yeah.
Ya miaka yangu mingine yote sasa nimeishi Durban.
Oh yeah. Mji gani ambao ni very risky kuishi kwa mbongo, yani usiishi kule?
Oh, ya sehemu zote tu South Africa bwana ni very risky kuishi, lakini hapo Durban hapo ndo hatari sana. Kwa sababu Durban hapo bwana ndo kuna vikosi ajabu sana, kwa sababu kule utaratibu wetu tunavyoishi unakuta kwa mfano kama Mbagala, Mbagala yote na mmiliki nje ya serikali na mmiliki wake.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ukifika pale lazima ufuate kwanza utaratibu wa yule mmiliki wa pale.
Yeah.
Na zile namba sijui 26 hapa, mchekeshi 32.
Yeah. Na wasikia, umeona zile namba zinakuwa zina maana kubwa, lakini nashangaa tu wabongo ile wanajiita sana namba namba namba. Kwa mfano, wauni wa South mkikutana, sawa? Muuni akitaka kukukaba kwa mfano, anataka kujua kama nini namba au sio namba, anakupigia gele osh. Indota 7 noma indota 6 noma indota mshop. Yaani hapo anakuuliza wewe babu vipi wewe namba 6, namba 7 au una namba? Umeshanielewa?
Oh yeah.
Akikuona unashangaa shangaa hapo ujibu umeliwa.
Visu.
Na maana ya namba kwa mfano mimi na indota 7. Indota 7 7 na shawa hivi, inapigwa hivi na shanji. Unaona? Ukiona 7 ya hivi maana yake ni mtu ambaye anaua kwa bunduki.
Oh yeah.
Ndo 7, indota 7 au namba.
Oh yeah.
Alafu kuna 6. 6 ndo ile ngisharp. Yaani huyo ni muuni ambaye haui kwa bunduki lakini anaweza akakuchezeshea kwa vyovyote vile.
Sasa mbona huku kuna namba zetu? Wao na namba zao zinaitwa 26. Wewe umenitajia 6 7 sio ngapi? Lakini huku kuna hadi 20 na mpaka 32.
Ndo hizo ni nyeupe sasa wanaziongeza.
Au kwa wanaongeza.
Yaani huku wanaziongeza wanafanya tu vice versa, lakini kule ukijiita namba sio poa.
Ah, wewe namba ngapi mwanangu?
Mimi 45.
Wewe namba ngapi? 45. Wow, mzangu, mitandao inalipa right now, right?
Yeah.
So, kitu gani ambacho unajivunia kutokana na content ambazo umewahi kuzitengeneza?
Najivunia muonekano wangu.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna kitu gani anasema yani kama ushanunua labda ndinga, kuna siku ulinunua ndinga au labda umeweza kulipa kodi. Yaani kitu gani ambacho kinaenda hichi kinatokana na jasho langu mwenyewe la content ambazo nazitengeneza?
Cha kwanza nimenunua iPhone.
Okay. Macho mangapi?
Macho mawili.
Nice. Hiyo ndo 12 hiyo. Sawa. Basi hapo. Ishia tu kwanza hapo hapo.
Vile najisikia wewe huwezi kujua. Sawa wapo faidi, mimi nitafanyaje? Tayari ushamua. Eti mama inabidi nkubali, japo kishingo upande, mimi nawe hatuendani. We pilau mi makande, swata kifosi. Nitaumia mie mapenzi gani? Kufurahi mpaka uamue wewe, mpaka ugombane na watu wako ndo nipate afadhali. Yani ni marumbano, bora nikae pembeni tuniepushe ajali. Mama mama, wesi una watu wako, mimi nikwache nao we ufurahi. Wesi una watu wako, basi baki nao ufurahi. Wesi una watu wako mama, basi baki nao ufurahi. Wesi una watu wako, basi baki nao. Sikia nguna tudaga wajero, so kwamba napenda ila maisha amenipiga telo. Sina kitu nimechalala kajero, we unataka miniwe boy wako, we mchumba utaweza? Sina kitu shida zimenipendeza. Mama mama, basi sema ka utaweza. Sina kitu shida zimenipendeza. Hiyo hiyo sikia. Eti mama nyi mna gari midaladala, napanda kwa dirisha, nikikosa nauli natembea na bisha na fosi, godoro nimetandika chini na losi, samchumba.